Ebana, pale Yanga wala usiulize kingine chochote, bado kauli ni moja na jina ni moja tu linalotajwa, Fiston Abdul Razak ndiye ambaye anatajwa zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwa sasa hivi. Kumbukwe ndo usajili wa mwisho kwa upande wa Yanga kuweza kufanya kupitia dirisha hili dogo la usajili, na kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya usajili ambao umefanyika kipindi ambacho dirisha linaelekea ukingoni, na ni mchezaji ambaye ni tegemeo kwa kiasi kikubwa kwa upande wa Yanga, na kwa kiasi kikubwa pia kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa kwenye rekodi kubwa zaidi. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye nidhani anatarajiwa kufanya makubwa pale ambako ataanza kuitumikia klabu ya Yanga. Inadaiwa kwamba wiki hii kwa maana wiki hiyo inayoanza ndo wiki ambayo anatarajiwa kuweza kutua nchini Tanzania, na pasina shaka nadhani ni Jumatatu ndio anaweza katua tarehe 25, kama siku 25 pasina shaka ndio kwamba anatarajiwa kuweza kutua kuja kuungana na kuanza na wenzake ambao wanaingia kambini tarehe ya 25 kwa mujibu wa ile likizo ama mapumziko aliyoweza kupewa kwa kipindi hichi ambacho timu kwa barani Afrika zinacheza michuano ya CHAN. Unaambiwa usiulize kuhusu mshahara wa mshambuliaji mpya wa Yanga raia wa Burundi Fiston Abdul Razak, kwani walichokifanya Yanga kwa mshambuliaji huyu ni kama kufuru kabisa kwa wachezaji wengine na hata kwa hapa nchini Tanzania. Wataka kufahamu analipwa shilingi ngapi? Karibu sana popote pale ambako upo, ukiungana nasi kupitia hapa Voice Kitaa TV ili uweze kuhakikisha kwamba unazipata taarifa zote hizi, basi hakikisha kwamba una subscribe. Lakini pia kama wewe upo na unaendelea kuzipokea taarifa hizi na unaungana na wengine kama kina Zaruna na wengine mbalimbali ambao wanaendelea kuzipokea taarifa hizi, basi wakaribishe wengine ambao hawajui ni wapi pa kuzipata taarifa kwa uhakika, uthibitisho pamoja na uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Fiston Abdul Razak amekuwa ni gumzo kubwa Jangwani Tanzania na kwenye usajili wa dirisha dogo akiwa ni mchezaji wa tatu kwa Yanga kuweza kusajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, ukiachana na Saido Mzee Antibiotic, unaachana pia na Dickson Job, unakuja kwake Fiston Abdul Razak ambaye yeye ndo alikuwa funga kazi katika eneo la usajili kupitia dirisha dogo la usajili. Lakini nimemsikiliza pia Tambwe kwa kile alichokuwa anakizungumza, anasema jamaa ni mzuri sana akitokea kushoto, hili kazi anatakiwa alitazame vizuri na ni mchezaji anayemfahamu kwani anatokea naye kwenye taifa moja. Sasa nikujuze tu kwamba ni kiasi gani ambacho Yanga wanakilipa, na inawezekana kama amewazidi ama amezidi timu mbalimbali ikiwemo Simba na baadhi ya wachezaji ambao wanakipiga kwenye timu zingine tofauti hapa nchini Tanzania. Taarifa za ndani ya Yanga zinaeleza kuwa striker huyo amepewa mkataba utakaomfanya alipwe kiasi cha dola za Kimarekani 9500 sawa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 22 kwa mwezi, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa ni record kwenye kutajwa, kwenye kuzungumzwa na pamoja na kusemwa katika chambuzi mbalimbali za kimichezo ambazo nimekuwa nikizifanya na kuzizungumza. Inawezekana huyu akawa ni mchezaji ghali zaidi katika mshahara wake kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na Yanga wamemsajili kwa miezi 6 pekee, na hicho ndo kiasi ambacho atakuwa analipwa wakati akiitumikia Yanga kwa miezi hiyo 6, na kama usajili wake uta click ama utatiki ama utafanya vizuri kwa siku za hivi karibuni, basi huenda akawa ni mchezaji atakayeongezewa mkataba hata kabla ya miezi 6 kuweza kukamilika. Inafahamika kwamba mchezaji anapokuwa na miezi 6 kwa mujibu wa kanuni na taratibu za FIFA, timu nyingine yoyote itakayowiwa kumhitaji itaweza kufanya naye mazungumzo bila ya kuwa ama kukiuka kanuni zozote, na hivyo nadhani Yanga wameamua kuitegesha shilingi shimoni, kwa maana ya ipotee tuipate basi kheri, au kwenye mkataba aliosaini sijafahamu wameweka vigezo gani. Tayari Yanga imeshamtangaza na kumsajili Fiston ambaye ni raia wa Burundi aliyekuwa akitumikia klabu ya NP ya nchini Misri, ambako pia Shiza Ramadhan Yahaya Kichuya alishai kukipiga pale huyu Mluguru, na kabla ya kuja nchini tena Tanzania alikipiga NP ya nchini Misri. Kwa hiyo uzoefu pia anao mkubwa, ni mchezaji ambaye amekuwa akizungumzwa kwa rekodi zake, uwezo wake, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, na kwa kiasi kikubwa ni kumsubiri tu, na naamini wananchi wanamsubiri kwa hamu kubwa kuweza kuona kile ambacho kinazungumzwa, kinafanywa kazi na kuweza kuwa katika records kubwa. Mtoa taarifa huyo ambaye pia kwa kiasi kikubwa Hakutaka jina lake liwekwe bayana, lakini ni mtu wa uhakika kabisa kuhusu taarifa hizi. Unajua mwisho wa siku lazima uwe na watu wa uhakika kwenye taarifa. Anasema taarifa sahihi juu ya usajili wa Fiston, mimi najua wazi kuwa hadi tunamalizana naye tulikubaliana kumlipa mshahara wa dola za Kimarekani 9500 kila Kila mwezi kama alivyokutajia ni shilingi milioni 22. Anawezekana akawa ni mchezaji ghali kuliko wote kupitia VPL. Wako wanaolipwa milioni 17, 15, 12 na nyingine nyingi, lakini huyu anaweza kuwa ndo mchezaji ghali zaidi, kwa maana ukitazama kiasi anacholipwa ni mara mbili ya baadhi ya wachezaji hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa hicho ambacho kimeweza kuwa kwenye records na kile kinachotajwa kwa kiasi kikubwa na kwenye mitazamio na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumzwa, lakini pia data mbalimbali ambazo tumeendelea kuzipokea juu yake, ni miongoni mwa wachezaji wa kutazamwa zaidi kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kile ambacho kimeweza kuwa kwenye mchanganuo na kwa kiasi kikubwa kwenye record zake, data zake na thamani yake. Wengi wanasema thamani yake inaendana na kiwango chake. Kwa hiyo wanasubiri nini atakachokideliver, nini atakachokileta kwa wananchi, nini ambacho wananchi walikuwa wanakikosa, naye anakuja kuwa sehemu ya matibabu. Ni magoli tu, kwa maana wananchi wamepata ushindi, lakini hawakupata ushindi uliosherehesha, hawakupata ushindi ambao ulikuwa ni wa kishindo. Kwa hiyo wanataka ushindi wa kishindo kutoka kwenye miguu yake, kichwa chake na kila atakachoweza kukifanya, ili mradi tu wananchi wapate raha, furaha na wasiwe na karaha. Upande wa pili wakati huo Simba amempokea Junior ama Junior Lukoso ama Lokosa Junior, ambayo kwa kiasi kikubwa wanazo records tofauti tofauti, lakini Fiston alipatwa kidogo na kashikashi, kwa maana ya kampuni moja ya Heritage Agency ilimpelekea malalamiko yake kwa Yanga pamoja na TFF mara baada ya mchezaji huyo mpya wa Yanga Fiston Abdul Razak kukiuka utaratibu wa kimkataba alioingia nao. Fiston amesajiliwa na Yanga bila kampuni hiyo inayomsimamia kupewa taarifa. Tatizo hili kwa mchezaji husika nadhani ni jambo ambalo ilibidi amalizane na kampuni yake, wala haliwahusu Yanga sana ukitazama kwa kiasi kikubwa, licha kwamba pia Yanga walitakiwa kumhoji kwamba kama kuna kampuni yoyote ama la, na mwisho wa siku majawabu atakayowapa ndo ambayo yangeweza kuwa guide Yanga mara baada ama kipindi cha tatizo hili. Nadhani pia hili litamalizika na mwisho wa siku atakuja kuwa paraha wananchi, atakuja kuleta raha na starehe kwa wananchi, ambacho wanakitegemea ni kutoka kwake, miguu yake na kila anachostahili kuweza kukifanya kwa wananchi kiweze kupatikana. Wananchi mpaka sasa hivi ni unbeaten na ndio wanaongoza ligi wakiwa na alama 44, wakati huu ligi ikiwa imesimama mzunguko wa 19 na wenyewe kwa maana ya ule mzunguko wa maraundi ya 19 na yenyewe inafuata. Kwa hiyo nadhani ataanzia hapo kuweza kuonesha makali yake, lakini pia kuweza kuwashawishi na kuwa sehemu ya furaha kwa upande wa wananchi Yanga ya Dar es Salaam kutokea Twiga na Jangwani, kuleta furaha ambayo inastahili ama wanastahili kuweza kuipata. Hayo ndo ambayo nimeyafumbata kuhusiana na mshahara unaolipwa Fiston Abdul Razak. Kwa data zako, kwa maoni yako, kwa kile ambacho umekwisha kukifuatilia, najua unajua mengi sana. Ni kipi ambacho unadhani ama ni mchezaji gani ambaye atakuwa anaweza kumzidi Fiston kwa mshahara? Analipwa milioni 22 za Kitanzania, dola 9500 kama sehemu ya mshahara wake. Ni nani ama ni mchezaji gani ambao unafikiri anaweza kumzidi Fiston Abdul Razak kwa malipo ambayo analipwa kama sehemu ya mchezaji kupitia VPL? Mimi naitwa Kevin, kwa niaba ya wote ambao wameandaa taarifa hizi, endelea kutufuatilia moja kwa moja. Pia najua una mengi sana ya kuyaeleza, una nafasi pia kwenye uwanja wa comment, lakini kama umesubscribe nikwambie shukrani, kama bado hakikisha una subscribe.